Msimamizi wa mpango na waziri, tunakuelewa, lakini ninao ushauri ambao nadhani ni vizuri nikatoa ushauri. Kwa muda mrefu nikiwa bungeni, sisi Tanzania hatuna shida na mpango na mawazo. Mawazo tunayo mengi sana sana tu, mpaka na ziada na library tumeweka. Tatizo ni utekelezaji wa mpango wenyewe. Kila mwaka tunapanga vizuri, linapofika swala la utekelezaji tunatawanyika, na mara nyingi waziri wa mpango anakuwa kivyake, waziri wa wizara nyingine hamzungumzi lugha moja kwenye kutekeleza huu mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwaka maandiko yanakuja yanasema tuwaimarishe wakandarasi wa ndani. Nyinyi wote humu ni mashahidi, tunatoka kwenye jamii inayotuzunguka ya wakandarasi. Kama kuna watu wanaishi maisha ya vidonge vya presha kwenye mifuko ni wakandarasi. Na tunazungumza tu kirahisi, tuwaimarishe tuwaimarishe, lakini kazi zinapotoka zinapewa wageni, na ukisoma mikataba ya wageni ina kikomo. Ukichelewesha kulipa unapigwa penalti. Ukienda kwenye mikataba ya wazawa unamcheleweshea hata miaka 2, kila siku anajikomba maofisini. Hii sio sawa. Tunatengeneza mpango mzuri, lakini kuusimamia hatuwezi. Na mimi nikuombe Profesa, nimeona umesema unataka kuwaimarisha wakandarasi wa ndani. Hivi kwa nini kuna kazi tunaweza tukasema kuanzia hata bilioni 50 hata bilioni 100 zote wapewe wazawa? Sasa unaweka kazi unawashindanisha na wageni eh? Wageni wanajua kurobwa, wanarobwa, wakandarasi wetu wanabaki kuhenyeka na vumbi na kulipa hatuwalipi. Hii sio sawa. Kama kweli tunakubaliana kwamba tunataka kuimarisha wakandarasi wetu wa ndani, ni vizuri tukatenga kiasi cha pesa kama kiasi labda bilioni 50 au bilioni 100, hizi zisishindaniwe na wageni, zishindaniwe na wazawa. Hapo ndipo tutakapoimarisha uchumi wa nchi yetu, kwa sababu pesa yote itabaki huku kwetu ndani.